Kwa hakika tukitasafa katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu, tunakuta yanayojulisha ya kwamba mwanamke ni masulia makubwa mkubwa katika masala haya yanayopelekea katika uchafu wa zinaa.
Allahu akbar.
Allah subhana jalla jalalu alipokuwa anakarir adhabu ya mwizi, alimwanza mwanamme akasema as-sariqu, halafu ndio ikaja wasariqatu faqta'u aydiyahuma.
Naam. Wasariqa. Naam. Naam.
Kwa hiyo ameanza wa kwanza hapa nani? Mwanamme, kwamba mwizi mwanamme, kisha mwizi mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu sha'ani ya mwanamme atafute riziki ya halali, Allah kampa nguvu hizo na aweze kuisimamia familia yake.
Ya halali bila shaka. Ndio. Ndio.
Ikitokea yeye kaiba, basi huyu ndo anaanza. Kwa hiyo tabia hii ya kuto kuchukua masulia ya katika masala ya riziki hii inamuelekea lawama moja kwa moja mwanamme kabla ya mwanamke.
Mwanamke.
Lakini ukija katika aya ya mambo ya kuadhibu wazinifu, kule haijaanza mambo ya, haijaanza azani, kule imeanza azania tu, sawa, mzinifu mwanamke, kuonyesha kwamba mwanamke ana dauru kubwa, ana play part kubwa katika masala haya ya uzinifu.
Azani. Mzinifu mwanamke. Allahu akbar.
Kwa hivyo ya kuvutia, tabarruj, lakini pia sufur, mtu kutoka akiwa kichwa wazi, na leo imekuwa ni fashion kwamba mtu anaacha baadhi ya nywele wazi, kutengeneza wanaita ile nundu ya ngamia, au wenyewe wanaita help me, nisaidie.
Ya kuvutia. Ndio. Nundu. Naam.
Sasa sijui
Subhanallah ta'ala.
sasa yote haya yanapelekea kumfanya huyu mwanamme kwamba avutike,
Ndio.
na wala haiwezi kusema kwamba asivutike, la, kwa sababu ni tabia, ni fitra mtu kuvutika na uzuri.
Fitra. Ndio. Kweli. Ndio.
Kwa hivyo wanawake wanayo dauru kubwa katika kuzuia hili.
Naam, bila shaka hayo maneno uliyosema ni mazuri kabisa.